Ila kuna watu wanamiliki upendo wa Mungu. Ukikutana naye dakika chache, anavyosikiliza neno, anavyohudumia wengine, kwamba akipiga magoti unakumbuka muda ambao Yesu alikuwa na wewe kwenye maombi. Mwambie mwenzako, watu wakikuona wanakumbuka nini wewe? Wanakumbuka ex. Hebu pokea neema ukawe jeshi la Bwana. Ukitokea kwa mtu aone, yani ndio nataka niwage vile, niwage, sio tu niwe, niwage vile. Sema amen. Hujawahi kuona watu wanamiliki roho ya maombi? Kama ulikuwa hujisikii kuomba, unapiga simu pale nje kanisani, akianza yeye kuomba ndani, unasikia kabisa na wewe uingie kuanze kuomba. Kwa nini? Kuna kitu wanamiliki kabla ya fedha, kabla ya kumiliki vitu vya fahari, kuna roho wanaimiliki, kuna dimension, kuna neema wanazimiliki. Unanielewa ninachokisema? Hebu mtikise mwenzako, mwambie unamiliki nini ambacho Yesu anamiliki. Je, unamiliki upendo wake? Madobasakadabush. Na wakati mwingi tunakuwa waongo. Petro alifikiri anamiliki upendo wa nani? Kumbe anamiliki upendo wa wazazi wake ambaye aliwakimbia na atamkimbia na Yesu. Yesu akamuuliza, je, unanipenda wewe? Ndio. Unanipenda kweli? Eh. Unanipenda? Yani.